Ally Bakari ambaye anakuja kutupisha kwenye taarifa mbalimbali za mtandaoni, alafu baada ya hapo tutajua kitu gani ambacho kinaendelea kwenye kijiwe cha Bundes.
Bakari.
Ali njoo. Ali afu Ali amedumisha muungano, ni sawa kukuambia.
Ah, ni kweli.
Amedumisha muungano.
Ana baya.
Yeye wakati yani issue yote ambayo inazungumzia muungano, Ali ataiunga mkono kwa 100%.
Na mimi nilishasema ndugu yangu Mangasore, asitokee mtu, yani nikishuhudia mtu anajaribu kutaka kukorokochoa muungano, ugomvi wake utakuwa ni mkubwa sana.
Ni kweli? Muungano eh. Vipi?
Wewe utakuwa unapigania vingi.
Yani nianze
Ulipataje connection kaka? Hebu ilikuwaje?
Wewe utakuwa unapigania muungano.
hiyo ni siri ya Kamwe. Ukitoka hapa
Atatuambia nje hapa, nje ya hapa.
Ashazoea mazingira ya nyumbani.
Huenda hata Michael Yela na yeye atumie hiyo mbinu.
Tumia fursa.
sio wewe mwenyewe.
Huenda hata Michael Yela. Ah, Michael Yela.
Sio wewe. Kwa hivyo maana yake ni kwamba hapa kutoka hapa yani tunaruka hapa ndo anakuja Michael.
Anakuja huku.
Kwa hiyo
Alafu kisha ndo wewe.
Anza na jirani yako.
Mimi wakimalizika wote.
mashemeji mawifi washazoeana.
Hilo ni jepesi kabisa kiukweli.
Jepesi.
Ya, hilo ni jepesi sana.
Umempeleka kule.
Hapo kwenye connection ndio bado. Hebu
Atafika kule, atafika bado, si ndo mpunga unaenda kuiva, atafika.
Hakuna kweli.
sema kaka kweli. Yaani ujue ukishakuwa hivi unabadilika kabisa.
Kwa nini? Kitu gani umeona
Zamani ulikuwa 5S ndani. Tuende kwenye taarifa za mitandaoni.
mitandaoni? Sawa sawa. Yes, inafahamika ya kwamba leo Young Africans wanatua katika dimba la Benjamin Mkapa pale na kauli mbiu ya kwamba our team our time, si ndio? Ndio wanakwenda na hiyo, na ni saa 10 kamili jioni pale Young Africans itaikaribisha Marumo Gallants kutoka kule Afrika ya Kusini katika mchezo wa mkondo wa kwanza wa CAF Confederation Cup ambayo itapigwa kuanzia majira ya saa 10. Na sisi Azam kupitia katika kisimbuzi cha Azam TV channel ya ZBC 2, mchezo huo utakuwa live ya kuanzia hiyo majira ya saa 10. Kwa hivyo kitu ambacho unatakiwa ukifanya kama hujalipia kisimbuzi chako, basi lipia kabisa ili usipitwe na uhondo huo wa mchezo huo wa CAF Confederation Cup, na kupitia katika ukurasa wa Azam TV Sports. Yes, hii hapo tunakukumbusha ya kwamba kombe la shirikisho Afrika nusu fainali leo Jumatano Mei 10, Young Africans dhidi ya Marumo Gallants saa 10 kamili ZBC 2 ambayo inapatikana katika kisimbuzi cha Azam TV. Lakini tu kumbuka ya kwamba mchezo huu utaweza kuuona ama hiyo ZBC 2 wataipata wale tu ambao wanapatikana katika nchi ya Tanzania.
Ndugu yako George akauliza hapo chini, mchezo ni saa 10 jioni au saa 1 usiku?
Nafikiri huyu okay, yes, yeah.
Nadhani alisoma huu wa ASEC Mimosas.
Huko ratiba ipo wazi kabisa.
Ratiba mbona hii hapa George?
Hii hapa ni mchezo wa Yanga na hata katika caption ya hapa imefafanua vizuri kabisa ya kwamba mchezo.
Imeandikwa. Safi sana.
Kwa hivyo ndugu yangu alitakiwa arudi tena akapitie vizuri.
Sawa sana. Labda alienda haraka sana.
Alienda haraka sana. Unajua mitandaoni kuna mambo
Sasa.
Au kwenye
mengi.
Mitandaoni kuna mambo mengi.
picha ilikuwa haionekani.
Yes. Yes, inawezekana.
Inawezekana. Naam, sasa tutoke hapo, yes, tuende katika ukurasa wa afisa habari wa Azam FC ambao inafahamika ya kwamba weekend iliyopita wametoka na furaha kule na Ngwanda sijaona mkoa ambao unatamba kwa korosho na mambo mengine. Sasa baada ya hapo mambo yanaendelea. Haya ni yale mabaki mabaki yanaendelea ya mechi ile ya nusu fainali ya Azam Sports Federation Cup. Huyu ni Ayub Lianga. Hashimu Ibu anasemaje? Anasema naye Lianga akaruka mbele yao na kuweka gambani kisha akafanya safari, wakabaki hawaelewi imekuwaje. Azam mwisho anasema Azam FC moja, no, Azam nafikiri hapa alijichanganya mwenyewe katika.
Hapana, hajajichanganya, mimi namuelewa.
Ndio?
Yaani hiyo ni Azam 1 mstari wa pili. Ndio maneno hayo yanasema kwamba naye Yanga akaruka mbele yao na kuweka gambani kisha akafanya safari, wakabaki hawaelewi imekuwaje.
Oh. Ndio. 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 Kumbe alirejea katika
Kwa hiyo 1 2 hii sikutisha, mimi nimemuelewa sana Ibwe.
Nashukuru na ndio maana upo hapa. Yes, tutoke hapo, yes, twende katika ukurasa wa Ally Kamwe.
Asante.
Huyo ni afisa habari wa Young Africans na ameendelea kuwakumbusha mashabiki wa Yanga ya kwamba leo hii kuna jambo pale saa 10 kamili, akaandika muda wetu umefika. Hizo ni comments za watu wakitaka. Huyu anasema kila la kheri machampion, bendera ya Tanzania inaendelea kupepea kupitia nyinyi. Huyu anasema umefika, nikiwa mzee nitakuwa kama mzee Akilimali, nitawaambia watoto Yanga inafika nusu finali, mimi ndio nilifanya ifike. Hiyo ni comment ya bwana.
Yeah, atakuwa kama mzee marehemu Akilimali. Okay.
Marehemu Akilimali alikuwa ni mmoja wa wanachama mangwiji wa Yanga.
Sawa sawa. Mpambanaji pia sana. Alikuwa mpambanaji sana.
Yes. Yes, tutoke hapo tuende katika ukurasa wa shirikisho la soka Tanzania, hiyo ni TFF wakishirikiana na ukurasa ama ligi kuu au ni TPLB, bodi ya ligi hao wanasema kila laheri Yanga kwenye mchezo wa nusu fainali ya kombe la shirikisho Afrika leo hii hapa. Yote ni kheri tu kuelekea katika huo mchezo.
Okay. Yeah, yote heri.
Yes, tutoke hapo twende katika Twitter. Huku huyu ni makamu wa rais wa Young Africans anaitwa Arafat Haji. Yeye ameandika nini? Anasema mchezo wa 12, mchezaji wa 12 kumradhi.
Mchezaji
Mchezaji wa 12 anasema kuzomea ni kama kukaba, kama ambavyo wapambanaji wetu wakipoteza mpira wanautafuta, basi sisi tuutafute kwa kuzomea, ndio kukaba kwetu. Hapo anazungumzia mashabiki ambao tumekuwa tukisema ya kwamba mashabiki ni mchezaji wa 12.
12.
Akasema kushangilia kwetu ndio kushambulia. Kwa hiyo nataraji leo mwanzo mwisho hampoi, ni kushangilia, yani kwa maana ya kushambulia, kwa sababu kushangilia kwenu ndio kushambulia na kuzomea huko ndio kukaba kwenu.
Kushambulia.
Akituma ujumbe kwa mashabiki wa Young Africans leo.
Okay. Nzuri sana hiyo.
Umeikubali hiyo eh?
Nzuri ya.
Yes. Simba Sports Club wenyewe hawapoi, kwa maana ya kwamba kwenye ukurasa wao wa Instagram mambo yanaendelea, maisha yanaendelea pamoja na mambo mengine, lakini maisha lazima yaendelee. Wameandika hapa, wanasema kesho yetu ni nzuri, tunaijenga pamoja, tuendelee kushirikiana tukiamini katika nguvu moja ndio msingi wa mafanikio yetu. Nguvu moja ndio kauli mbiu ambayo huwa Simba wanakwenda nayo, na hapo wameweka wachezaji wa Simba Sports Club wakionyesha ya kwamba wanahitaji ushirikiano kutoka hapa katika hali ambayo wanayo sasa hivi.
Hizi ukiona wachezaji wamenyanyua hivi ujue wameshindwa, kwa hiyo wanawapigia makofi, lakini ukiona wanateleza hivi ujue tayari wamebeba kikombe.
Kama vile alivyoteleza vile Kibdi.
Yes. Sasa ile aliteleza anashangilia goli, sio anateleza kushangilia kikombe. Yeye kikombe huwa anashikana mikono wanakimbia fona.
Okay. Hapo sawa.
Yes, kwa hiyo hiyo hawajafanya.
Basi. Okay, sawa.
Alafu hata ule uwanja wenyewe uko uruhusu. Unatelezaje pale?
Unaozungumzia ule. Okay, sawa sawa. Na jana ama usiku wa jana ulikuwa ni usiku wa Ulaya. Real Madrid ilikuwa Bernabeu pale ikiikaribisha Manchester City. Sawa bwana. Lakini kuelekea katika mchezo huo, hii ndio hali ilivyokuwa barabarani kuelekea katika ule uwanja wa Bernabeu. Tuseme kama hapa dimba la Bernabeu.
Au walikuwa wameshaingia uwanjani au ndio wanatarajia kuingia uwanjani?
No, hapa ni nje.
Wanaingia.
Hapa ni nje. Wakati Madrid ile pale timu ndio timu si huwa
Basi linaenda uwanjani
Basi na
ile arrivals
pale.
uwanjani.
inafanyikaga Madrid.
Yaani huu ni mji wa Madrid.
Kwa maana hiyo hawa walikuwa bado hawajaingia uwanjani.
Hawajaingia hapo uwanjani.
Hawajaingia.
Yaani huenda wengine walikuwa nje.
Na huenda wengine walikuwa nje ya uwanja.
Yeah, yani ndio ukisikia mji umesimama.
Wanashuhudia kupitia big screen.
Sasa hii ni yes leo.
Yaani mfano Yanga si wanaenda uwanjani. Kigamboni yote ile ndio itoke nje hivyo waanze yani kulisindikiza basi.
Basi kuisindikiza basi. Da.
Kwa hiyo huenda ndani ya Bernabeu kuna mashabiki tayari, lakini nje
Tayari.
Kuna ambao
basi linapita linaenda, bado mashabiki wako barabarani.
Ndio. Wapo vile.
Ah, huyu ndugu umeniona niko kwenye basi, umeniona niko hapa.
Sisi
Ndo hao.
hawezi kuonekana
kwa mbali, sio kwa mbali. Ile nani ya Yanga wakati mwaka msimu uliopita kiasi
baada ya
Ya baada ya ubingwa.
Wakisherehekea ubingwa wao.
Ya.
ubingwa wao ule kiasi walijaribu, lakini sasa hii wenzetu waliifanya kuelekea katika mchezo wa nusu finali, kuelekea hapo, sio kwamba
Na
Na ni utaratibu.
wameshashinda.
Yaani utaratibu wa Madrid na Ulaya, Liverpool, kunakuwa na miale ile mekundu nje ya uwanja pale moto.
Utaratibu wa Madrid ya Liverpool ya
ila matokeo hayakuwa mazuri sana kwa sare ya bao 1-1.
Ya, na
yeah.
Watarudi Manchester.
kwa rekodi Madrid anapoanza nyumbani akitoa sare au kufungwa mechi ya pili atoboi.
Kwa rekodi, yes, ndio.
Yaani hajawahi kwenda fainali au kwenda kwenye hatua inayofuata
na kupindua meza
Kupitia uwanja wa ugenini.
yani kama nyumbani hajapata ushindi.
hajapata ushindi.
Okay.
Yaani ikiwa nje ya ushindi kwenye first leg ambayo kaanza nyumbani, Madrid mechi ya pili atoboi, labda hii iwe ya kwanza.
Ndio. Okay, sawa sawa.
Yes, lakini pia kwa rekodi ni mechi ya 9 kati ya Pep na Carlo Ancelotti.
Guardiola
Ancelotti.
Hii ilikuwa mechi ya 9 na ndio sare ya kwanza kupatikana baina yao.
Okay.
Yani tangu wamekutana, yani mtu lazima apasuke.
Yote mtu alikuwa anapasuka.
Pep kampasua Carlo mara 5, Carlo kampasua Pep mara 3.
Hapo unazungumzia katika timu tofauti tofauti au katika
Yes, yani wakikutana wenyewe kwa wenyewe.
Yani mitihani wao wakikutana, kwenye mapito yao Barcelona huko labda Bayern na timu zingine, yeah.
mapito yao. Yeah, upo. Na tuwakumbushe tu watazamaji ya kwamba matokeo ya mchezo huu maana yake yalimalizika kwa sare ya 1-1.
Moja, yeah.
Vinicius Junior ndo alianza kwa upande wa Madrid, lakini Kevin De Bruyne ndo akamalizia kwa upande wa Manchester City kwa kuweka mzani ukiwa umebalance. Naam, tutoke hapo. Jana bwana tulipata tunasema privilege tunaweza tukaisema sisi wa Tanzania.
Taji.
Real Madrid kupitia ukurasa wao wa Twitter kuelekea mchezo walitaja miji mbalimbali na nyakati ambazo mpira utaanza ama mechi ile ya nusu finali jana ingeanza.
Walituheshimisha sana.
Dar es Salaam hii hapa.
Hii hapo juu.
Na inawezekana kama uliutazama mpira basi ilipofika saa 4 kamili, hii ni kwa ni saa za 24 ile, hii ni saa 4 ya usiku Dar es Salaam.
Jiji la Amos Makala.
Jiji la
Amos Makalla.
Yani hapa Afrika waliona wataje miji minne.
Makala bwana.
Cairo moja, mbili Dar es Salaam, Lagos Nigeria, alafu pamoja na Casablanca Morocco.
Lagos Nigeria. Yes. Lakini Dar es Salaam kwa mara ya kwanza. Mara nyingi huwa wanautaja mji wa Nairobi wakichukua kwa Nairobi
East Africa.
East Africa.
East Africa yote, lakini safari hii wameamua kuitaja Dar bwana nini?
Dar es Salaam.
Dar es Salaam,
Dar es Salaam.
Bandari salama.
bandari ya salama
Bandari ya Salama bwana.
Nitatafuta, kuna timu waliandika Dodoma, kuna
Yes, kwenye makablasha yako yale.
nitaitafuta ile alafu nitakukabidhi. Yes, kwenye makabasha yangu nitaitafuta.
Na leo si una majukumu fulani fulani hivi eh?
Yeah.
ya
Yes, ni kweli.
Basi ya kujenga nchi eh?
kujenga nchi.
Yes.
Basi sawa, basi umesha koo vipi, umeshaliweka vizuri?
Kama unavyonisikia shehe.
Basi.
Hautakuwa shehe wangu wakati shughuli inaendelea.
Sawa.
Naam, Mangasore Edward, naam, hivyo ndivyo tunavyoweza kumaliza kutoka katika mitandao ya kijamii.
Wewe umemaliza.
Yes.
Wewe wakati tunamaliza sisi bado. Hebu tupite kwenye mitandao yetu ya kijamii ya Azam TV, ututajie alafu tujue tunafanyaje.
Ndio. Yes, ya ukurasa rasmi wa michezo wa Azam TV unaitwa Azam TV Sports, lakini kwa habari zingine utapata hiyo ni kwa Instagram, lakini pia utatupata kwa Azam TV TZ, pia ni kwa Instagram, Facebook na Twitter na kwa habari zingine. Lakini kwa michezo pia Facebook tunatambulika kwa Azam Sports.
Okay.
Yeah.
Na Ayubu Hinjo wewe?
Ayubu Hinjo kwenye Instagram ambayo ndani yake ni Hinjo JR, lakini pia Twitter Hinjo Ayubu.
Oh, yes. Okay, sasa.
Michael Jera underscore wapi?
Yera underscore mjini Instagram.
Ana mitandao mingine ya asili
Mjini.
Hapa ni mjini Instagram tu.
hataki kuja.
Mimi hapa bwana ni Ali Mufti _TZ.
Asante sana Ali.
Asante.
Tunashukuru, kila la heri.
Asante sana.
Yeah.
Haya.
Kwa hiyo unarudi nyumbani mapema.
Kila la kheri lakini nje.
Afwan.
Haya.
Yes, Ali. Ali siku hizi anarudi nyumbani mapema sana.
Anawahi.
Yeah, anawahi anakuta chakula cha moto. Anakula alafu
Anakula tena.
Naam, sasa tuangalie taarifa nyingine ambazo zimejiri kwenye kijiji cha Bundes ni taarifa ambazo zinamhusu golikipa wa Bayern Munich huyu ni Manuel Neuer ambaye yeye ameanza mazoezi.